Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Pala ITV tukiongozwa na Joyce Mwavile, ni MD, kwa MD, ni MD wetu. Lakini kubwa ni kwamba kwanza nashukuru kwa kuwaona watu wote ambao mmejumuika, wote ambao watakuja kwamba asante. MD huyu anamzungumzia Joyce Mwavile na kwambia Maribo atakuja, iko mbele. Gamba kama alivyosema wenzangu wote, kina Betty Mkwasa, Regina, asante. Kama vile alikuwa ameona mbele. Lakini nataka kusema nini? Haikuwa rahisi kupokea msiba wa Isaac. Kama na ndivyo hata mimi nilipokea hivyo hivyo. Kama hivi hivi. Na kwa kawaida alikuwa ahubiri Askofu Malasusa, Dr. Malasusa. Lakini hakuhubiri yeye, akamkaribisha askofu anaitwa Askofu Jackson wa Anglikana. Naomba ni cha Isaac. Kwa nini tunakalili mtu kumwita mtu kwa namna yoyote ile? Watu tunasema lazima augue kidogo ili tuone kwamba aliugua. Nikawa nakataa, haiwezekani kweli. Kuna kampuni nyingi sana za simu. Na zile kampuni za simu huwa zinatoa vifurushi. Huwa tunajiunga kwa sababu ya fedha zetu sisi wenyewe. Lakini kuna kifurushi cha maisha. Chukua miaka yako ya sasa hivi. Akasema kwa neema watu wa Mungu wanaweza kufikia miaka 80. Na akasema piga mahesabu ndio siku zilizobakiza, lakini kwa neema yake Mungu. Anasema neno la Mungu linasema ni faida. Kuishi ni Kristo. Kwa hiyo kumbe tunaishi kwa neema tu ya Mungu ambaye tulikuwa tuna matani naye sana. Yote yule. Lakini si tu kusema kwamba Gamba alikuwa anasimamia haki, Gamba alikuwa na upendo, hata kama umtaka huyo ndio, na akisimamia ukweli anasimamia ukweli, atamtetea mtu hata kama mjui. Ndugu zangu, mimi siku ambayo najua Isaac Gamba atafariki ni siku ambayo alikuwa anaendesha gari, ampeleka ndani ya bahari, wakamtesa kule ndani ya bahari kama saa 8 hivi usiku, akamwachia. Akanipigia simu mimi, napata contract ya DW. Wakati huo Andrea alikuwa amempigia simu, and you called him that Gamba alikuwa mtu matano, anasema niangalie nilivyokuwa mbaya usoni. Look at my face. I don't look handsome anymore. These people, they want to make me not go to DW. Anasema kifurushi hiki kumbe ni Mungu anatuunganisha na yeye.
Asante Mheshimiwa Godwin Gondwe. Naomba mniwie radhi, idadi inazidi kuongezeka na pengine tukubaliane kutokukubaliana kwa hawa nitakaowasema.